Sema kwa jina la Yesu, nategemea neema ya Mungu kunijilia leo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Unitakase. Walai waliofika waje hapa. Asante kwa ajili ya maombi. Walai waliofika waje hapa. Unitakase. Unitakase. Unitakase Yesu wangu leo. Unitakase. Nakuja kwako. Nakuja kwako. Nakuja kwako Yesu wangu leo. Nakuja kwako. Uniongoze. Uniongoze. Uniongoze Yesu wangu leo. Uniongoze. Waweza yote. Waweza yote. Waweza yote Yesu wangu. Waweza yote. Nakuja kwako. Nakuja kwako. Nyanyua mikono juu. Nakuja kwako Yesu wangu leo. Nakuja kwako. Waweza yote. Waweza yote Yesu. Waweza yote. Ninakuabudu. Ninakuabudu. Ninakuabudu nguvu zangu wewe. Ninakuabudu. Unaniweza. Unaniweza. Unaniweza wewe peke yako. Unaniweza. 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 Unaniweza wewe peke yako. Unaniweza. Unanitosha. Unanitosha. Unanitosha wewe peke yako.
Hatua mpya ambayo Mungu ametupa mwezi huu wa 11 tarehe 1, Mungu anasema nini? Tunapoandaa mioyo yetu lazima tujue kuna ujumbe maalum Mungu anataka tuweze kupata, na ujumbe pia nao utupate. Ukiupata ujumbe na ujumbe upate moyo wako. Vyombo jitahidini, jitahidini vyombo vitulie. Roho ya uweza, vitu ambavyo vinaenda. Roho wa Mungu ananihimiza kwa ajili ya muda uliopo, kwa sababu ya majira ambayo tuko nayo. Jitahidi sana kuzingatia ninachokisema, kwa sababu hizi siku sio za kawaida. Hizi ni siku ambazo Mungu anataka ukae mkao ambao labda hukuwahi kaa huo mkao. Watu wako wamejitoa kwa hali siku ya uwezo wako. Sema siku ya uweza wa Mungu. Sema amen. Naona hamjakaa vizuri. Mimi wanapenda smartness. Mmekaeje hiyo? Haya magepu yaliyo mbele. Okay. Naomba nisiwasimamie, nataka niende moja moja sababu muda umekimbia. Hakikisha unapata nafasi ya mbele zaidi kuliko nyuma, ili wanaokuja wamechelewa wakae huko nyuma. Amen. Msiwasubirie waliopewa nafasi ya mbele kama hawapo. Mengi yanani subiri, unitangulie, unitangulie. Niende, niende. Anza kujitoa uone unaenda sehemu ambayo hukuwahi kwenda. Niende. Hebu anza kuona unakwenda. Shaboruma katayare. Kama hukuwahi kwenda kufufua wafu, unaenda kwenda. Kama hukuwahi kwenda kuwa tajiri, kama hukuwahi kuwa mtakatifu, unaenda sasa kuwa mtakatifu. Hatua ambayo hukuwahi kuiendea, anza kujiandaa kwa imani, kwa jina lipitalo majina yote. Anza kujiandaa kwa imani katika jina la Yesu. Nazisikia nguvu za mbinguni. Wakati nataka nianze habari ya safari ya mwezi huu, safari ya mwezi huu Itakuwa ni safari ya kuvikwa uweza. Anasema katika Luka, aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapo hata mtakapovikwa uweza. Upo uweza ulimwengu wa roho. Na nataka ujue Mungu ana ajenda na wakati huu, na ana ajenda na watu wa wakati huu. Ana ajenda na wakati huu na ana ajenda na watu wa wakati huu. Ninataka uangalie kitu kimoja katika Yeremia 32 mstari wa 27. Maandiko yanasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tuanze hapo. Mungu anaongea. Napoongea naogopa hata utamka maneno ya Mungu aliye hai. Ni maneno makubwa sana. Mungu anaongea, anasema yeye ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote asiloliweza? Tuanze hapo, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Je, kuna neno gumu lolote ambalo Mungu asiloliweza? Hapa tunaongelea roho ya uweza. Maisha ya leo ni vita, lakini vita kubwa iko katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hata zamani walipokuwa wanapigana katika ulimwengu wa mwili waliangalia uwezo wa miungu waliokuwa nayo. Kwa kabla mfalme hajaenda vitani, aliangalia uwezo. Kama huyu ni mfalme wa Misri, anaangalia uwezo wa Mungu wa Israeli, anaenda kupigana naye. Kama ni Muisraeli anaenda kupigana na Ashuru, anaangalia uwezo wa Mungu wa Ashuru. Hawakuangalia uwezo wa wanajeshi, unisikilize, wala hawakuangalia uwezo wa makombola ya vita. Waliangalia nature ya Mungu wa kabila au wa taifa lile, ana uwezo kiasi gani. Ndio maana kuna sehemu Mungu alipigana, ukisoma kitabu cha Yoshua, wakati majeshi yaliyokuwa yanapigana na Yoshua yalipokuwa na wingi sana, ilifika hatua malaika walipolomosha mawe, kama unaona mawe ya mlimani hayo, yakaanza kushuka kutoka mbinguni ili kuwapigania Israeli. That's why zamani watu walithamini Mungu wao kwenye vita ya maisha. Sasa leo Mungu ataonekaneje kwetu kama hatuthamini uwezo wake? Kwa sababu leo nilikuwa najiandaa nije kawaida, lakini Roho wa Mungu akaniambia hapana, hebu connect, nataka uwezo wangu. Kwa sababu Mungu wangu, nimeona umefanya vitu Jumapili, ngoja nipumzike. Naambia hapana, nataka uwezo wako. Na nilikuwa na ndugu yangu mjini, naye akamshurutisha kwamba twende. Naamini ametangulia, amefanya kazi nzuri hapa. Kuna kitu Mungu anakikusudia leo, lakini anapokusudia Mungu hawezi kumuingilia mtu asiyemwamini kwa namna hiyo. Kama haumwamini Mungu kama muweza, hawezi kwako. Ndio maana Mungu ni muweza wa kuwapeleka watu mbinguni, lakini wengine hajaweza kuwapeleka mbinguni kwa sababu waliamua wamtazame kama hawezi. Wakaendelea na ulevi, wakaendelea na uasherati, wakati wanasali, wakaendelea na kila dhambi. Hawakuwa tayari wapokee uwezo utakaowafanya kuwa watakatifu. Unamtazameje Mungu? Naona uwezo uliokuwa ndani ya kina Uebert Angel, wanakomandi fedha zinatokea. Fedha inatokea inakuja benki, yani dola 50,000.
Dola 50,000 ni fedha nyingi, ni milioni nyingi sana za fedha. Haya mambo hayakuwepo, lakini wazee wetu hawakujua Mungu ana uwezo wa kukomandi fedha ikaja ndani ya simu ya mtu. Nikiwa 2018 nilifanya hii miujiza. Mtu mmoja niambia nimetumiwa fedha kutoka Australia, na mimi nilijaribu tu nikasema ile neema ya Uebert Angel ni command fedha zianze kuingia kwenye mifuko na kwenye simu na kwenye account za watu. Mmoja niambia nimetumiwa zaidi ya 400,000 na mtu ambaye simjui kutoka Australia. Na mimi ka blow mind kwamba Mungu huyu yupo. Na ndio maana watu wanafanya hadithi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, nilikuwa namuuliza kwa habari ya sumu, nikasema watu wanasema wanakufa. Alikuwa anatoa mashauri mazuri kwa habari ya sumu, kwamba sumu nitatumia dawa hizi na dawa hizi kabisa, excellent. Ushauri wake ulikuwa wa maana kabisa. Lakini nikaenda katika Marko 16 inasema mtakunywa vitu vyenye sumu havitawazuru. Akasema sio sumu hii ya kawaida, ni maneno ndiyo sumu. Nikajua kwamba watu hawaamini Mungu katika ulimwengu huu wa kwao. Kwenye ulimwengu wa kwako unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu katika ahadi aliyoisema kwenye ulimwengu wako? Naongea na wewe, ukiwa unakufa utamwamini Mungu anafufua? Acha kusema amen nyepesi. Bado hamjanielewa nimekujaja. Na naweza nikafanya miujiza watu wachache sana kama mnasikiliza namna hiyo. Nimekuja kudhihirisha uwezo wa Mungu. Umenielewa ninachosema? Nimekuja kudhihirisha uwezo wa nani? Lakini nisikilize. Nisikilize. Sema amen. Tumwombe Mungu. Tumwombe. Tumwombe Mungu. Tumwombe. Atasikia maombi yetu. Atatujibu toka mbinguni. Atasikia maombi yetu. Atatujibu toka mbinguni. Wangapi wanapenda habari za magazeti? Wangapi wanapenda habari za Uswahilini? Wangapi wanapenda habari za mbinguni hapa? Nikupe habari za mbinguni. Sema mbinguni duniani. Bado hujaongea mbinguni duniani. Nasikia moyo wangu unawaka moto. Nimeimba huo wimbo, nitakuwa nakuimbia kidogo alafu narudi tena. Tumwombe, tumwombe, tumwombe. Hatasikia maombi yetu, atatujibu toka mbinguni. Matendo 12 Biblia inaonyesha ya kwamba waliomba lakini hawakuwa wanaamini uwezo wa Mungu, kwa sababu kanisa lilikuwa katika critical hour, walikuwa kwenye wakati wa changamoto kubwa sana. Nisikilize, kiongozi mkubwa ameuawa, anaitwa Yakobo. Wakaanza kuomba usiku kucha, wanashindwa mpaka kulala. Wanajiuliza, kwa sababu Yakobo alifungwa na Petro, maana yake na Petro naye yupo kwenye hatari ya kuuawa. Asubuhi ambapo Petro anatakiwa kuuawa, wakiwa wanaendelea kuomba, kabla ya asubuhi, Biblia inasema roho ya uweza ikazilika katika malaika. Malaika wakaingia katika lile gereza, wakaenda kumpiga ubavuni Petro. Petro akapigwa ubavuni na yule malaika. Alipopigwa ubavuni na yule malaika, malaika anamwambia amka uende. Petro alijiuliza, naondokaje hapa? Kuna mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ni sawa na vizuizi ulivyo navyo, hata kama ni vizuizi ambavyo sio vya aina moja, ni vya aina nyingi. Ni kama geti lililofunga kwanza, ukifungua hili unatakiwa ufungue lingine. Bado Mungu ana uwezo wa kukupitisha katika vikwazo vyote, lakini